Valentine imeweza kuibua mambo mengi sana upande wa Zuchu, na huenda akawa anaijutia hii siku, akawa hatamani tena katika maishani mwake, kwa maana ni vitu vingi ambavyo vimezidi kuonekana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wamekuja kuanza kushangazwa kutokana na tumbo la Zuchu kuonekana liko tofauti na siku zote, kwa maana mashabiki, watu ambao wanapenda mziki mzuri zaidi, wamekuja kuanza kumchunguza huyu mwanadada ambaye ni Zuchu. Kwa sasa hivi wengi wanadai kwamba huenda Mungu naye kamuona, kwa maana kimekuwa ni kilio cha muda mrefu. Kabla sijaendelea, nitumie dakika 5 kukuomba kwamba bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, lakini usisahau kulike video hii hapo, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Bonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kupata kazi tofauti tofauti kutoka katika Bongo Media. Sasa upande wa Zuchu mambo yamekuwa ni mengi kivipi, na maswali ama replay za mashabiki zimekuwa ni nyingi kutokana kwamba siku ya Valentine Diamond ile jioni aliweza kupata mwaliko pale Mlimani City na aliweza kutoka na Zuchu pamoja na familia yake ya WCB nzima. Lakini kati ya kitu kimoja ambacho kilikuwa kinashangaza zaidi ni kumuona Zuchu kwamba tumbo limekuwa ni kubwa tofauti na siku zote, ama tofauti na siku ambazo huwa tunamuona Zuchu jinsi ambavyo alivyo. Diamond kama kawaida yake kwamba atakuwa ameshafanya tayari maajabu, au huenda ndo Zuchu kwamba Mungu kaweza kumkumbuka naye baada ya maombi mengi zaidi ambayo mashabiki wameweza kuyaomba kwamba Zuchu anatakiwa aweze kubeba ujauzito ama aweze kumzalia Diamond, au huenda muda ulikuwa haujafika. Lakini haya ni matamanio ya mashabiki ambao ni mashabiki wa Zuchu pamoja na mashabiki wa Diamond. Wamekuwa ni watu ambao wanadondosha kilio cha muda mrefu wakiwa wanamwombea Zuchu aweze kubeba ujauzito, kwa maana wanatamani kumuona Zuchu akiwa na mtoto kutoka kwa Diamond, kwamba Zuchu aweze kupata mtoto pamoja na Diamond, kwa maana Diamond waliweza kumuomba mashabiki aweze kufanya kitu, lakini kila kitu kinakuja kwa sababu ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkaamua nyie, lakini Mwenyezi Mungu akawa ni mtu ambaye bado hajataka kwa muda huo uweze kupata hicho kitu ambacho unachokihitaji. Sasa siku zote waga tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo waga ni mtu ambaye waga anatuwekea muda wetu binadamu. Mtu anaweza akateseka siku nyingi, lakini siku yake ni moja tu ambayo tunakuja kusema kwamba muda ndo ulikuwa ni sahihi ama muda ulikuwa bado. Sasa uende upande wa Zuchu, huenda tukasema kwamba ndo tayari muda sahihi kwa sasa hivi, au kwamba muda bado, au hili tumbo ambalo tunaliona, kwa maana sasa hivi hawa dada wa mjini wamekuwa na matumbo makubwa kutokana na kwamba wamekuwa ni wapenzi ambao wanakunywa bia sana, lakini pia wamekuwa ni wavivu wa kufanya mazoezi tofauti na wadada wengine kadhaa ambao tumeendelea kuwaona katika nchi jirani. Sasa upande wa Zuchu hatuna imani hiyo, tuna imani kwamba huenda ni mjamzito kutokana na tumbo lake ambalo tumeweza kuliona. Ndio maana kwa sasa hivi hahitaji kabisa majibizano yoyote, licha ya kwamba zimekuja story nyingi. Kuna story ambayo ilikuja ya Rita, imetoka story ya Rita, imekuja story nyingine ambayo zote zilikuwa zinamsonga Zuchu, lakini Zuchu hajaweza hata kuongea neno moja. Kitu ambacho alichokuwa anakifanya ni kuendelea kutoa surprise katika upande wa mama yake, lakini pia mama yake amekuwa ni mtu ambaye anampa baraka za kutosha. Sasa kama hichi hapa kitu ambacho kinachosema ukweli kwamba Zuchu kwa sasa hivi ni mjamzito, basi tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu na imani hata wazazi wake wanazidi kumwaga baraka nyingi sana kutokana na hili jambo ambalo wanaenda kulibariki. Sasa tutegemee kwamba atakuwa ni mtoto wa kiume ama atakuwa ni mtoto wa kike. Tuweze kusubiri kutokana na tumbo la Zuchu kuwa na mabadiliko kwa macho. Kiukweli ukimuona Zuchu amekuwa ni mtu wa tofauti. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane next video kwamba tuweze kujua kwamba je, ni kweli Zuchu ni mjamzito.